Mwezi Oktoba ni mwezi wa Rozari Takatifu. Kanisa kwa zaidi ya miongo miwili kama sio mitatu imeutenga mwezi wa Oktoba kuwa mwezi rasmi kwa ajili ya Rozari Takatifu. Na hii haimaanishi kwamba miezi mingine ni miezi ya kupumzika kusali Rozari Takatifu, lakini mwezi huu unatengwa mahususi ili kuweza kutujengea hamu na hamasa na kutambua umuhimu wa sala hii ya kanisa ambayo ni Rozari Takatifu. Tunapaswa kutambua na kuvumbua nguvu na uzuri wa Rozari Takatifu. Mwenyezi Mungu ametupatia Mama Bikira Maria kuwa mama yetu. Utakumbuka Maria anapomtokea Elizabeti, anapokwenda kumsalimia Elizabeti anasema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu kunijia mimi? Kwa Elizabeti Maria ni mama wa Bwana wake, lakini sisi chini ya msalaba Maria anakabidhiwa kwetu kama mama yetu. Si tu kwamba ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni mama yetu pia. Na hivi kupitia sala ya Rozari Takatifu tunajifunza kuwa wana wa Maria, na Maria anatupeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutaka kumjua vizuri Kristo ni vema kurudi kwa Mama Bikira Maria, shuleni kwake, katika darasa lake, darasa la unyenyekevu, darasa la tafakari, yeye ambaye yote aliyaweka moyoni na kuyatafakari na kuyaangalia kwa mwanga ule wa kimungu na wa kimbingu. Huko tutapata usaidizi, huko tutapata kuelekezwa na kufundishwa ni kwa namna gani tunaweza kuwa wafuasi waaminifu wa Kristo kama yeye mwenyewe Mama Bikira Maria alivyokuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo.